Yeah. Sasa mbwa mzuri ni gani? Eh? Mbwa mzuri si ile yenye iko na meno refu, eh? Si ile iko na sura mbaya na si ile iko na nini, iko na kameno tumeno tufupi tudogo, eh? Nikisema mbwa iko na meno refu, kuna hizi mbwa ziko na ni mbwa najua ni security, zinasemekana ni security na mbwa inafaa kuwa some kind of security juu haipendi ujinga. Ukiletea ukikaa ni kama unakaa uko na ujinga, inaanza kuleta noma juu haitaki ujinga, haitaki tu ujinga karibu nayo. Mbwa mzuri si chihuahua ama si bulldog. Mbwa mzuri ni ile yenye ama ile iko na meno kubwa ati unapata iko na AK47. Unajua AK47 haifuniki nini, hata hiyo mbwa ikifunga mdomo bado inaonekana ni meno kubwa, inatisha, unaona, inatisha hata kama imefunga mdomo, inajaribu kutisha na zile meno zake. So unapata kuna mbwa tena zingine ziko na meno ndogo tu pistol, hata inaweza funga mdomo lakini ukose kunotice imebeba nini, imebeba silaha. Hizo meno zake si ndio inatumianga kuuma. Unaweza kosa kunotice huto tu pistol but usidanganyike, iko na tumeno huko ndani. Sa wakati unaenda kuchagua mbwa yako, kama utapata mbwa ya aina hii, unaweza ichukua. Mbwa yenye haifanani na hii yenye nataka kuelezea, hiyo trick hiyo kidogo achana tu nayo kwa sababu kuna mbwa za kubweka, alafu zinatoroka zikibweka. Na hizo meno zao tu kubwa kubwa, na zingine hata meno ndogo ndogo. Sasa mbwa poa si ile yenye inapata energy yake ya kulive kutoka nje ikiingia ndani. Mbwa poa ni ile yenye ukali yake inatoka ndani ikienda nje. Unaona? Tuseme mbwa poa imepatana na ngori, imepatana tu na vurugu fulani ama kitu fulani inafeel tu hapana. Haitangoja nini action ya mtu nje ati mpaka iambie sa sa. Mumeng'ang'ana na saa 50, ukaongezea hadi moja 51, sa sa bado haiendi, ama hata umeita na jina yake bado haiendi, inakuangalia kwanza, inaingia ingia, inatafuta choche, inajificha na huko. Mbwa poa si hiyo, mbwa poa ni ile ikisense tu danger inaanza kubweka, inaanza kukuwa active, inaanza kufanya ile mambo yake ya security. Ni ile inajaa ngori juu design yenye kaa umelalalala umezubazubaa inakuwa alert, unakaa chonjo, unajua kumedhoka. Si ati ione ngori alafu inanyamaza, imetulia tu, hiyo si mbwa poa. Aya, alafu mbwa poa nimesema ukali yake inatoka ndani ikienda nje. Namaanisha nini? Kuna mbwa zingine ukali zao zinatoka nje zikiingia ndani. Hiyo mbwa ukiipigia simu, kama iko na simu, hiyo mbwa badala ikuje kwanza lazima ione message ya M-Pesa. Mbwa inajua M-Pesa wachana nayo. Mbwa za M-Pesa wachana nayo. Ama ikuje uiambie, "Hey, hey, manze hapa kumekuwa na mwizi. Manze sasa." Ikwambie, "Ai, mi niko njaa. Kwanza nikule kwanza, alafu ndo niende." So unaona ndio hii mbwa ikuwe kali, lazima kitu itoke nje ikiingia ndani, unaona? Lazima ikule mkate, iingie ndani, ikishashiba ama ikunywe supu ama uirushie mfupa, ikishakula, ndio inapata sasa ile ukali. Na inakuwa kali serious, hata huwezi amini ni ile ilikuwa imekuja hapo ikiwa inasema iko na njaa, lazima uipatie chakula. Inakuwa, lakini sasa acha nikuambie, hii ukali yake ni fake na ni ya ujinga juu pali inaenda, ukisema ati umeituma sasa pahali, itafika huko pia iende ipate huko tena mikate, uliipatia labda githeri, uliipatia tu ama uliipatia nyama haijaiva, itaenda huko ipate nyama imechomwa, nyama choma, ukali ipungue one time. Tena ipatiwe nyama choma iambiwe tena sasa ikurudie wewe, na ni wewe mwenyewe uliituma huko, wewe ndio uliipatia kazi. So mbwa poa, wakati unachagua mbwa zako, jaribu kuangalia ile mbwa yenye ukali yake inatoka ndani. Once imesense inakuwa nini, inakuwa active. Nilisikia kuna mbwa ziko na zinavalishangwa mpaka nguo, zingine ziko na uniform. Na nilisikia kuna mbwa zinaitwa private.
Hizi umbwa haziko associated na nini na ziko na, tuseme kuna kampuni mbili, kuna agency mbili. Agency moja iko na maumbwa fulani inasemekana ni private na zingine mbwa fulani inasemekana ni za public service. So hiyo mbwa unaweza ipata imechukuliwa, tuseme hata imevalishwa, inaka ni ya service, inapea public service. Lakini wacha nikuambie, mbwa poa si ya private service ama ya public service. Mbwa poa ni ile yenye nguvu yake, ukali yake inatoka ndani yake ikienda nje. Once imenotice kuna ngori pahali, si ati ngori inafanyika inaangalia hivi, uko hapo nayo, uko na ngori, msee tuseme kama uko na kidogi kyako umekifunga nyororo. Mtu ameibiwa, amepita mbele yako mbio, mwenye ameibiwa kwa nyuma yake akishout hoi hoi hoi. Alafu mbwa wako umeifungulia inaangalia hivyo ubuzi, inaangalia mwenye anapiga, inaendelea na shughuli zake. Hiyo si umbwa uko nayo. Hiyo ni kondoo, ichinje uikule. Hiyo chinje ukule. Mzuri ni ile itakukatia hata hiyo nyororo. Na si hiyo, sio umeibiwa, lakini itakuvuruta na hiyo nyororo usipoachilia, ikikimbiza huyu jamaa na imeleta hata imfanye mbaya sana. Na si ngori yake, unaona, ni kwa sababu ile ni umbwa na ukali yake inatoka ndani, ni natural. Wachana hiyo upuzi ya kununuliwa. Security yoyote ama ulinzi yoyote yenye lazima utoe pesa ama utoe nini chakula aina fulani ndio nini ianze kufanya shughuli yake usecurity. Wewe jua hakuna security hapo, na hata usishinde ukienda kuwaste do yako huko. Kaa peke yako, uko much better hivyo. Huyo jamaa hata ndio atakuondoa. Si nimekuambia ataenda pewe nyama choma, akurudie wewe unampatianga nyama hazijaiva. Utajua kwa nini nilikwambia. Ikiwezekana kaa solo. Kaa solo, uko much better that way. Tutaongea baadaye.